Ni Rustenburg hapa Afrika Kusini. Mara baada ya kuamka, kikosi chetu cha Young Africans Sports Club kinaanza mazoezi ya gym ili kuweka miili sawa, lakini kuendelea kuwa sawa na mazingira ya huku, kwa kuwa hali ya hewa ya huku ni tofauti na ya Tanzania. Huyu hapa Mwalimu Cedric Kaze anaelezea kwa kina ni kwa nini asubuhi ya leo wanaanza na mazoezi ya gym.
Nikizani ni kutokea na mechi yenye tulimecheza siku ya Jumamosi, tukasafiri kwa huo huo usiku tukafika jana. Ni kusema kama wachezaji wamefanya kama masaa 24 kutokea siku ya mechi mpaka jana tumefika. Kuna wenyewe wamecheza hiyo mechi na wakasafiri na kuna wenyewe hawakucheza na wakasafiri. Sasa ndio maana session ya leo asubuhi imejumuisha grupe mbili. Kuna grupe moja ya watu wenye wamecheza mechi ya Jumamosi na juu ya mechi na safari ndefu, au wameenda kwenye tunaweza sema kama kutibiwa, kufanyiwa massage, kufanyiwa na exercises za stretching juu ya miwili yao imechoka juu ya mechi na juu ya safari. Afu grupu ya pili inajumuisha wachezaji wenyewe hawakucheza hiyo mechi, eo wanafanyiwa session ya recovery, ni kusema kama running sana sana kwa treadmill, pia watafanya exercise kidogo za weight, kwa kusema tupa miwili yao watu wote iandaliwe kuhusu session ya jioni yenye itahusisha uwanjani na pia itahusisha tactical, kwa kusema kila mtu akuwe kwenye level moja ya physical condition.
Hii session inachukua muda gani?
Hii session itachukua dakika kama kati ya dakika 30 na dakika 40, kwa kusema kila mtu mwenyewe sana sana amecheza, apatiwe matibabu, afanyiwe massage, stretching na exercise za velocity, kwa kusema mwili wake ufunguke. Hawa wengine ni wenyewe hawakucheza, na hiyo itakamata kama dakika 30 kukimbia na kufanya exercise ndogo ndogo za weight, kwa kusema kila mtu akue vizuri kwenye session ya jioni.
Ni saa 48 kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali. Mpaka kuwa na session ngapi kabla ya kufika kwenye mchezo wenyewe?
Anakizana hii ilikuwa session ya ku prepare katika session ya jioni. Session ya jioni ya leo ni session iko very important. Juu ni session yenyewe unafanyia uwanjani wa kwako penye wewe unafanyia mazoezi. Penye hakuna, unahisi kama hakuna mtu mwenye anakuona. Njoo wakati sasa wa kupanga mipango rasmi ya mechi, tactical, offensively, defensively, tunataka kuchezaje, formation tunataka kucheza ni formation gani, wachezaji tunataka kutumia ni wachezaji gani. Juu mazoezi ya kesho ya mwisho katika uwanja wa mechi, unahisi kama kuna watu wengi wanaangalia hiyo mazoezi, mwenye mnacheza naye anaweza kuangalia. Sasa hawezi sana kuingia kwenye mambo ya tactics kwenye hayo mazoezi ya mwisho.
Aidha, Daktari Yusuf naye yupo pamoja na wachezaji wake akiendelea kuwapa matibabu kadha wa kadha ya kuhakikisha miili yao inakaa sawa bin sawia na misuli inakaa madhubuti kwa ajili ya mchezo wetu ufuatao dhidi ya Marumo Gallants hapa South Africa.
So here is the room of treatment.
Yeah.
So now for this machine is electrotherapy, and it's help to reduce the pain inside the muscle, and even to do like how to say it, relaxation.
Yeah.
Yeah, relaxation of the muscles.
To make relaxation.
Yeah, and for this machine is for treatment absolutely, because he got a small contusion on the bones, so it will release this contusion when it will improve the exchange between the cells.
Okay. Yeah.
Yeah, so it will make the heel of the leg very fast, faster.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
To make people not to worry about the situation, because when you see a player like Bangala being treated, tell us how is the situation of this?
It's just for taking care of them. It's not, they are not injury or something.
They are not injury.
Yeah, they are not injury.
Yeah.
This is just to stimulate for this is to stimulate the muscles and to help for relaxation. And that's all. Here we are doing massage there for Juma, so everything is good for us.
They are all okay.
Yeah, we are in a good situation.
I wish you all the best, doctor.
Thanks. Thank you.
Na sasa nikulete kwa wachezaji wenyewe uweze kutazama namna ambavyo wanafanya mazoezi yao, tena kwa furaha kubwa, wakiwa na shauku ya kuhakikisha wananchi wanafurahi siku ya Jumatano. Msonda, umechoka? Umechoka means you are tired. Vamos, vamos. Vamos. Vamos ndo nini? Shosho. Chief Kingalo. Mbona ucheki? Oya kamanda, mpe mazoezi ya kufanya, muongezee speed.
Wait, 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 wait. I want to teach you, okay? So, slow, slow. Okay. Okay, you are. Okay. This guy, problem. Good, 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 good you are. Good, good, good.
Benjue, benjue.
Good, good.
Anko, muongezee uzito coach.
Eh?
Muongezee uzito.
Aloweka unajua ngapi? 50.
Muongezee hiyo 70.
Wewe.
Lakini wewe akifanya hivyo mimi naenda muonesha huyu. Kwa mechi iko vizuri bwana, iko amefunga goli akaamsha watu bwana. Yaani picha yake akapata picha kama mfalme bwana.
Kwa leo ni hayo tu ambayo tumekuandalia. Tunakuomba usubscribe na uendelee kubaki na Yanga TV kwa kuwa habari njema zote za wachezaji wako zitapatikana hapa. Hapa ndio nyumbani kwa wananchi. Kama hujasubscribe fanya hivyo, lakini chukua simu ya mwenzako pia subscribe ili tuwe wengi katika familia hii. Mimi naitwa Alhatan Abdulaziz, kwa heri.